Sasa hebu angalia huyu kijana alivyokuwa ovyo, huyu kijana ambaye alifariki, waliomuua, angalia. Akaiba pikipiki ya watu ilikuwa imepaki hapo. Alipoiba akachukua ile GPRS akairushia kanisani nadhani. Sasa watu wa GPRS wakaja kutafuta mashine yao inawaelekeza humu. Kila wakinani mashine yao inalia humu. Wakaingia huku kutafuta pikipiki. Angalia dhiaka hizo za nani. Kwa nini Mungu asiruhusu akafa kifo cha ajabu kama kile? Ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilimwambia nikamwambia usiibe kwenye nyumba ya ibada. Kwenye nyumba ya ibada chochote hata kama kimeanguka hapo chini, maadamu sio cha kwako, usichukue. Chochote ambacho nakiona kimeanguka, maadamu sio cha kwako, usiguse, usichukue. Kichukue, peleka kwa mtumishi wa Mungu, kipeleke mahali hapo. Unapochukua unatengeneza laana kwenye maisha yako. Amen. Kwa sababu sio mali ya mtu, ni mali ya nani? Ya Mungu. Usiibe chochote kwenye nyumba ya ibada. Umeelewa mwanangu? Usichukue chochote kwenye nyumba, hata kama ni hela mtu kasahau imeanguka, ni bora uichukue uiweke kwenye madhabahu. Kuna kipindi watu walikuwa wanaibiwa simu zao hapo. Mimi nilikuwa nawajua vijana walikuwa wanaiba simu, ni vijana wa ovyo sana. Nikamfuata mmoja nikamwambia, wewe unaiba, mnaiba simu. Huo mchezo wenu huo. Mnakuja kanisani mnarukaruka, watu wakicheza, nikisema njoo mbele, ruka juu, watu wanacheza, wanafurahia, wanakuja na mbele, nyinyi mnabaki nyuma, mnajichanganya, mnachukua simu za watu. Acha. Sasa kinachompata huko kijana ni Mungu tu anajua kinachompata huko.